Zaidi ya wananchi 2,000 wa vitongoji vya Kinyami na Maguku katika kijiji cha Mkondai wilayani Bahi mkoani Dodoma wamepiga kambi katika shule ya msingi Mkondai baada ya kuondolewa kwa nguvu katika hifadhi ya msitu wa Chenene Mashariki. Kutokana na wananchi hao kupiga kambi katika shule hiyo, shule hiyo imelazimika kufungwa kwa muda usiojulikana, wakidai kuwa hawataondoka shuleni hapo hadi Waziri Mkuu Mizengo Pinda atakapofika kutatua mgogoro huo. Mwandishi wetu Samuel Chamlomo ana taarifa kamili.
Huo wa Chenene Mashariki baada ya baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa maafisa maliasili wa kanda ya kati Dodoma wakishirikiana na jeshi la polisi kuendesha operesheni ya kuondoa kwenye hifadhi hiyo ambayo pia ni chanzo cha maji.
Tulishaharibiwa na maaskari na wanyama wanaendelea kuharibu tena. Sasa Mheshimiwa Mbunge, wewe ukiwa kama kiongozi wetu wa juu, unatudhibitishiaje kutusaidia kwamba kwa haraka zaidi ili hao viongozi wa juu waje haraka iwezekanavyo ili sisi tupate msaada na kurudi katika makazi yetu?
Mheshimiwa Mbunge, kwa taarifa tunapata kwamba wale wa jamaa kesho wanakuja tena mahali hapa na kupanda mlimani kwenda kuendeleza uharibifu. Na Mheshimiwa Mbunge pamoja na viongozi wengine mnadai kwamba hilo swala mtaenda kulifuatilia hadi waziri mkuu atakapofika hapa. Sijajua sasa swala hili hawa jamaa watakapokuja hapa na kupandisha kule kwenda kuendeleza uharibifu, mtakuwa mmetusaidia kivipi?
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkondai Makocho Sabe amesema kuwa operesheni ya kuondoa kwenye maeneo hayo haikuzingatia haki kutokana na wao kutotengewa maeneo ya kwenda kuishi na familia zao.
Lazima serikali itoe tamko juu ya makazi yenu na maisha yenu kwa ujumla. Hatutaondoka hapa, lile jeshi wote tuliotoka Kinyami na watoto, kama maiti zetu wanazikuta hapa, na mimi siondoke niende nyumbani. Nilivyosema ninaungana na nyinyi kwa 100% mpaka tunahakikisha tunapata haki ya msingi. Hatutaondoka kwenye eneo hili la shule. Hapa tukimaliza mkutano ni mguu na njia madarasani. Tutaelekeza madarasa ya wanawake yapi, madarasa ya wanaume yapi.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Bahi Omar Badweli ameungana na wapiga kura wake akiwataka kutokubali kuondoka shuleni hapo hadi hapo viongozi wa ngazi za juu watakapofika katika eneo hilo kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa swala hilo.
Haki yoyote inapiganiwa kwa machungu. Kwa hiyo na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti maazimio yenu, na nimefurahi na wananchi wameunga mkono kwamba kwanza muendelee kubaki hapa mpaka serikali itakapokuja kupitia mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa kitaifa juu ya hatima yenu na nini jambo la kusuluhisha hili jambo, ili tukiondoka hapa pasiwe tena na hii habari ya mara shuka mara panda.
Kwa upande wake, aliyekuwa mkuu wa wilaya Bahi Betty Mkwasa akizungumza na mwandishi wa TBC kwa njia ya simu amesema kuwa mgogoro huo umekuwa wa muda mrefu na wananchi hao walishatengewa maeneo ya kuishi katika vitongoji vitatu vya kijiji cha Mkondai, lakini cha kushangaza wananchi hao wamekuwa wakikaidi kuhamia maeneo waliopangiwa. Samuel Chamlomo, TBC, Bahi, Dodoma.